DCI eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma wamelaumiwa pakubwa kwa kukithiri kwa biashara haramu kwenye mpaka wa Kenya na nchi jirani ya Uganda. Akizungumza akiwa Sirisia, mbunge wa eneo hilo John Waluke amedokezea kuwa serikali inapoteza ushuru mwingi kutokana na hulka hiyo, hasa usafirishaji wa kahawa. Waluke aidha ameitaka tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kuingilia kati na kuwachunguza maafisa wa polisi wanaohusika na ufisadi eneo hilo na hata kuwahamisha wale ambao wamehudumu kwa muda mrefu.
Serikali ya Kenya inapoteza revenue pesa mingi sana. Watu wanaiba kahawa na wanauza Uganda, na hatulaumu mwananchi mkulima wa kahawa. Tunataka kulaumu serikali kuanzia kwa DCI. Hii wizi inaendelea, watu ya CID Sirisia wanajua. Unakuta hata wakikuta mwananchi anapeleka kahawa kwa factory kwa njia, wanamnyang'anya kahawa, na wakimnyang'anya kahawa hawapeleki kwa society. Hawa ndio wanauza kahawa tena Uganda. So naambia serikali kuanzia kwa rais kwamba revenue, president wetu anang'ang'ana kubuild economy ya nchi, revenue ichukuliwe sawa sawa, but hapa Bungoma, Bungoma West kuna shida kubwa ambaye kahawa tani zaidi ya 1,000 inaishia Uganda. Sasa sisi tutajenga revenue yetu namna gani ya nchi yetu? Nataka watume CID kutoka Nairobi wakuje hapa, and corruption kutoka Nairobi wakuje hapa, ili wazuie revenue hii kwenda nchi jirani, because sisi Kenya tunahitaji. Na naonya maafisa wa polisi haswa CID, wale wanahusika na hii vitendo, tunataka waondolewe hapa mara moja, kwa vile hatuwezi endelea namna hiyo.
Mtazamaji, katibu